Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata makala zetu. Bwana, baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers, msemaji wa klabu ya Yanga Alikamwe amesema kwamba Rhino Rangers walistahili kupata kipigo kile cha wiki, na pale ile yote tu ilisababishwa na kocha wao, kwani wao hawakuwa na malengo ya kumpiga mtu wiki, lakini kutokana na maneno ya kocha wa Rhino Rangers, basi ilibidi viongozi na wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kuambia vijana kwamba inatakiwa tuifunge wiki vizuri. Kama kuifunga wiki vizuri, inatakiwa wapigwe watu wiki. Basi na ndio maana wachezaji kwa yale matamshi aliyoongea kocha wa Rhino Rangers kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo, basi yaliweza kuwaumiza wachezaji wa Yanga na kuona kwamba hawa inatakiwa tuwafundishe kwa namna moja ama nyingine, ili wengine wakija wawe na heshima, kuwaheshimu wachezaji pamoja na klabu ya Young Africans. Bwana, kocha wa Rhino Rangers pamoja na msemaji wao wa Rhino Rangers alisema kuwa Yanga hamna kitu chochote, yani Yanga pale hamna timu ya kutisha, kwa sababu Yanga wachezaji wake ni wanacheza cheza tu, wanabutua butua tu, hawana mpira wowote wa kuweza kuwasumbua kwa namna moja ama nyingine. Hii kauli Alikamwe aliwapelekea voice notes ya huyu msemaji wa Rhino Rangers na kuwasikilizisha wachezaji na kuambia kwamba inatakiwa tuilinde heshima yetu sisi kama brandi kubwa ya Young Africans, pia inatakiwa tuilinde brandi yetu sisi kama wachezaji. Siku njema na vipindi vyema vingine.